Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza biskuti za ndizi zenye chocolate chips. Tatumia ndizi, tatumia unga wa ngano, tatumia sukari, siagi, chocolate chips, baking powder pamoja na juisi ya chungwa. Utaanza kwanza kwa kuziponda ponda ndizi zako, alafu baada ya hapo utachukua sufuria, alafu utaweka siagi na kisha utaweka sukari na utavichanganya pamoja vizuri. Kama una hand mixer unaweza ukatumia, lakini utachanganya vizuri, alafu vikishachanganyika utaweka ndizi, utaweka ile juisi ya chungwa, utaweka na unga wa ngano. Unga kisha umeuchekecha, alafu utaweka na baking powder. Baada ya hapo utaanza kuchanganya. Unaweza ukatumia mkono au unaweza ukatumia spatula ukaendelea kuchanganya vizuri. Usiongeze maji wala kitu kingine, kwa sababu jinsi ambavyo unazidi kuchanganya ndio ambavyo unga unazidi kujishika. Kwa hiyo utachanganya vizuri mpaka uhakikishe kwamba unga wote umeshachanganyika, na baada ya hapo utaweka chocolate chips. Hizi chocolate chips sio lazima, lakini zinaongeza ladha fulani kwenye biskuti zako. Kama huna unaweza ukapika tu kama ambavyo biskuti zilivyo. Kwa hiyo baada ya kuweka chocolate chips, utawasha oven yako, utaweka moto wa 180, na baada ya hapo sasa utachukua tray yako ya kupikia, utaweka baking paper na utaanza kuweka biskuti zako. Kama hauna hii ice cream scoop, unaweza ukatumia mkono ukazishape vizuri kwa jinsi ambavyo unataka, na utapika biskuti zako kwa muda wa dakika 20 hadi 25, lakini angalia na oven lako. Zangu nimepika kwa muda wa dakika 20. Kwa hizi ndio biskuti zetu, ni tamu sana. Na basi kama umejifunza kitu kwenye video hii, usiache kulike pamoja na kushare na mtu mwingine.